Mama, nyumbani mbali.
Ndio.
Basi tumpeleke nyumbani hapa bila kupoteza muda.
Shangazi. Shangazi amka. Ngoja nikusaidie basi.
Tumweke hivi tu. Wenyewe
Karibu.
vipi? Hali ya mgonjwa toka jana.
Safi, karibu kae. Yaani ya leo imezidi kakaangu. Yaani hata jana.
Naona ni kweli, hata fadhali jana.
Yaani ya leo imezidi kabisa, yani nimechanganyikiwa.
Shikamoo shangazi.
Shangazi. Shangazi. Shangazi. Mbona hali yake imebadilika jamani?
Yaani mbona
Shangazi! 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 Una nini? Shangazi! Una nini jamani kijana?
Kijana,
nakusikia mama.
unaonekana mkarimu sana.
Pole pole mama.
Hivyo basi nakuomba umwangalie sana mwanangu.
Ila utakuwa sawa mama.
Twende huku Kibela. Shangazi yangu. Ah, twende huku Kibela mwanzo, twende kwa mzee wa mtaa mwanzo.
Hapana mwanangu, kwa jinsi ninavyosikia. Mwanangu.
Mama, mbona mwenyewe umekaa kinyonge hivyo?
Mwanangu, yaache tu.
Niacheje mama na kati huko sawa?
Mwanangu, si nimejitayarisha, nataka kutoka. Ghafla Tausi na shoga yake shangazi yake Kibela kunijia na vishindo, sutwa mimi mpaka kataka kunijazia watu.
Sasa mama, ndo umeshindwa kutoka?
Ndiyo maana wantia nuksi kwenye safari yangu.
Pole mama.
Mzee Bunga Bunga. Mzee Bunga Bunga. Mzee Bunga Bunga. Mzee Bunga Bunga.
Karibu, karibu, karibu. Kuna nini?
Fatuma.
Fatuma ana nini?
Mzee Bunga Bunga, Fatuma anaumwa.
Mbona mnaonekana na taharuki na muonekano mshari?
Mzee Bunga Bunga.
Twendeni, twendeni haraka, twendeni.
Mama! Mama!
Wanakijiji wenzangu, hamjambo?
Hatujambo mwenyekiti.
Bila kupoteza wakati, nawashukuru sana kwa kuitikia mwito huu na kutekeleza jambo hili. Na kama mnavyoona sasa, Kibela hapa amekuwa yatima, hana baba wala mama, hana mbele wala nyuma, na wala wa kumshika mkono. Kwa hiyo katika ombi langu mimi napendekeza kwamba Tausi hapa, kwa maana yeye anajua historia yake vizuri, aweze kumchukua na akae naye. Mwasemaje wanakijiji?
Sawa kabisa.
Sawa, kwa hilo tumelipitisha mwenyekiti.
Wenzangu mzee Baruku, ni sawa
Mimi naona sawa.
Vizuri mwenyekiti, kwa sababu Bi Tausi hapa alikuwa rafiki yake mkubwa sana na shangazi yake Kibela, itakuwa vizuri, heri sana kuishi naye pamoja.
na wewe?
Sawa mwenyekiti, mimi nitamlea Kibela kwa moyo wangu wote, kwa sababu Fatuma alikuwa rafiki yangu mkubwa sana, na isitoshe Kibela ni kama mwanangu na nitamlea. Sawa Kibela, mimi ni mama yako kuanzia leo, nitakulea kwa moyo mmoja jinsi alivyokulea Bi Fatuma, mimi pia nitachukua hilo jukumu.
Sawa shangazi.
Sawa mwanangu, usihuzunike kabisa.
Sawa shangazi.
Sawa?
Sawa.
Haya.
Basi naamini kwamba palipo na watu wazima hapaharibiki jambo. Kwa hiyo Kibela atakuwa na shangazi. Nawashukuru sana wanakijiji, na bila kupoteza wakati tutafunga kikao hichi.
Sawa mwenyekiti, wacha tukuache.
Asanteni. Haya, inshallah.
Bwana, wakati mwema.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Kibela usijali, tutashirikiana na Tausi sisi. Haya, pole mwanangu.
Poleni, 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 poleni kwa msiba.
Poleni, poleni jamani, poleni. Poleni kwa msiba.
Kibela mwanangu, kunja mkeka twende.
Abe.
Kibela mwanangu, usihuzunike sana, kila lijalo ni mipango ya Mola.
Abe shangazi.
Sawa mama?
Sawa shangazi.
Sawa, kama umenielewa, kunywa ao maji kidogo.
Asante shangazi.
Sawa, basi wacha mimi nikuache nielekee kule kwa mzee Funga Funga kidogo, nina maongezi naye.
Oh, aya.
Nitarudi baadaye, sawa?
Aya, mi nipo.
Haya, kuwa huru mwanangu, sawa?
Aya.
Haya, baadaye.
Aya, nisalimie huko.
Haya.
Ah, vipi shangazi?
Nashukuru sijui.
Kwema nyumbani?
Tunashukuru, hana neno.
Alhamdulillah.
Afadhali nimekuona Koba.
Na nini tena shangazi?
Hapo nyumbani nimemwacha mwenzako Kibela. Anaonekana mwingi wa mawazo. Kwa hiyo ningekuomba uende ukakae naye mara moja.
Ama kweli shangazi, ulikuwa umenishtua.
Kwa nini tena?
Yaani mimi nimefikiria kuna lolote baya limetokea Kibela.
Hamna, haiwezi tokea chochote kibaya.
Ila kama ni hilo, ndoa shaka shangazi.
Haya, sawa basi nenda kakae na mwenzako. Mimi acha nifike huko kwa mzee Funga Funga.
Mimi nitahakikisha nampitia Kibela mara kwa mara.
Haya, sawa. Hivyo ndio inatakikana.
Ni sawa shangazi.
Haya, sawa, baadaye.
Wakati mwema. Kibela. Kibela. Kibela.
Koba, karibu.
Vipi Kibela?
Safi, karibu.
Asante. Pole Kibela kwa msiba mzito uliokukuta.
Asante sana.
Unajua sio rahisi kwa mtu wako wa karibu kuondokea, ila nakuomba ujikaze,
Asante Koba.
kwa maana ukiendelea kulia mwili utakuishia nguvu, utadhoofika.
Nimekuelewa.
Alafu Kibela, ni kuahidi tu, mimi nitakuwa na wewe hadi pale utakapokuwa sawa. Sasa haina haja ya kuwa na upweke Kibela.
Nimekuelewa Koba.
Sawa sawa,
Asante sana.
nadhani umenielewa Kibela. Acha mimi narudi, ila ni kama vile nimekwambia, nitakuwa nikikupitia. Sawa Kibela, furaha yangu ni kuona wewe una raha pia.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Basi ubaki salama.
Karibu.
Koba ni mkarimu sana. Na mbona hisia zangu zinatokea kumpenda Koba?
Kibela rafiki yangu, mbona siku hizi nakuona tofauti? Kama unavyojua dalili ya mvua mawingu.
Mbona sikuelewi shoga yangu? Unaniweka njia panda. Hebu niweke wazi basi.
Nakuona siku hizi unamsahau Bafu, maana muda mwingi unamalizia na Koba.
Hapana shoga yangu.
Wenyewe
Karibu.
wakiwa
Tunayo.
Tunayo.
poleni kwa usumbufu.
Karibu ukae Koba.
Kwaherini.
Haya.
Mbona naenda wewe?
Achana naye yule baba. Karibu Koba.
Asante. Vipi Kibela, unaendeleaje toka juzi?
Sijambo kwako.
Mimi niko mzima,
Karibu.
ila hofu yangu ilikuwa ni wewe. Najua hapa uko peke yako sasa.
Ndiyo.
Ndio maana nikaona nikupitie.
Asante Koba kwa kuja kunisalimia, nashukuru.
Ila kama uendelea vizuri ndio heri.
Haya, karibu.
Hiyo ni ahadi yangu ilikuwa nimekupea kuwa nitakuwa nikikupitia mara kwa mara.
Mimi nipo. Sawa Koba, mimi nipo. Karibu tena.
Mimi hata sina ukaaji vile. Acha ninarudi, si unajua pale nyumbani niko peke yangu.
Sawa, karibu.
Nimefurahikia, lakini kwa uendelea vizuri.
Sawa.
Ni sawa. Ama kweli hiki kitaa uwezo amezidi. Yaani mihogo yangu yang'olewa kweli. Mtu atakuja naso hapa na sijui sasa atanishtaki kwa nani. Kama mimi mwenyewe hapa ndo ninategemea, alafu watu wanakuja wanang'oa mihogo. Ha?
Koba. Mambo.
Poa Kibela.
Abe.
Umefikaje huko?
Nimeboeka nyumbani kwa nimemoja kusalimia.
Ila kumbuka Kibela, tu bado hujakuwa vizuri.
Au usiwe na wasiwasi kunihusu mimi Koba.
Alafu angalia jua kali.
Mbona tu iko sawa? Mama tuje kusalimia kuangalia ukoje shambani.
Mimi hata nilikuwa napitia hii shamba yangu mihogo yang'olewa kweli.
Haya.
Bila kuchelewa, mimi naomba tu tuende nyumbani kwa sababu wewe huwezi kaa hapa.
Haya sawa, twende.
Sawa. Sawa Kibela, ila nimefurahi kwa leo kwa. Acha mimi niwahi. Ah, shangazi. Habari ya asubuhi.
Koba mwanangu. Asubuhi saa hii.
Nilikuwa napitia Kibela kumsalimia.
Oh, haya sawa. Ila mwanangu Koba, hicho kitu mnachokifanya sijapenda. Ningependa tu muhalalishe.
Na kwa jambo la heri pia shangazi.
Maana mimi kama mtu mzima sipendi kuona vijana wakifanya mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo tuihalalishe tu mwanangu Koba. Au unaonaje?
Tutaangalia shangazi, acha mimi niwe nyumbani.
Haya basi. Mbona warudi huko tena jamani?
Karibuni. Karibuni. Da, muda umeenda huo, saa 11:05 kuja Haji. Ja sasa hivi jua litakuchwa bwana.
Kuwa na subra shekhe.
Kadi kuja Haji. Ah. Ndio maana sisi tukamwambia sisi tutaka makadi wetu, tutaka kadi wetu. Mu lazima na kadi wenu. Mtihani huu.
Tulia. Kuwa na subra.
Ah bwana.
Jambo la heri alitaki haraka, kuwa na subra.
Haina shida ndugu yangu bwana, tutoka vya kutosha bwana.
Tumpe kama dakika 5 tu atakuwa yuko hapa.
Sawa bwana.
Kadi mwenyewe si yule.
Wapi? Ah.
Yule kadi mwenyewe, ngoja nimpokee. Msio na haraka bana.
Bwana fanya haraka bwana, jambo liishi bwana. Kila mtu ashike lake bwana.
Karibu bana.
Vipi hali za hapa?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Mmekasirika.
Alhamdulillah. Ah, kwema tu, kwema.
Eh? Kwema eh? Jambo la kheri hili jambo.
Ndio.
Ah, kabisa.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nitangulize na samahani kwa kuchelewa. Mashahidi wa kwa bwana siuko eh?
Ndio mimi hapa.
Wali
Yuko hapa ndo mimi bwana. Karibu tena. Endelea. Ruhusa bwana, ruhusa.
Bwana harusi.
Naam.
Bwana Koba.
Bwana Koba.
Naam.
Rudia maneno haya nitakayoyasema mimi.
Sawa sawa.
Nimekubali.
Nimekubali
kumuoa
Kibela.
Kibela kwa mahari
Kibela tulioelewana
na walii wake.
Na walii wake.
Sema nimekubali.
Nimekubali kumuoa Kibela
kumuoa Kibela kwa mahari tuliyokubaliana
kwa mahari tuliyokubaliana Na walii wake.
na walii wake.
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar! Allahu Akbar!